Tabora, karibu Toronto.
Tutasoma kwa bidii ili kuweza kufaulu matokeo mazuri, tusiweze kumwangusha Mama Samia Suluhu, kwa sababu hata yeye ametujengea madarasa haya ili sisi tuweze kusoma vizuri na pia tufaulu vizuri. Tunaahidi kuwa tutafaulu vizuri.
Ni wiki 2 sasa tangu kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari nchi nzima, ambapo hali ya utulivu na mazingira mazuri ya kujifunza na kujisomea mashuleni inaendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kazehili Sekondari iliyopo manispaa ya Tabora ni miongoni mwa shule ambazo zimenufaika na ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa pamoja na ofisi mbili kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan hasa kwa majengo haya mapya ambayo yameongezeka hapa shuleni kwetu. Majengo haya yanawafanya wanafunzi wawe na furaha sana wanapokuwa darasani, kiasi kwamba hata mwalimu ukiingia, kwa kuwa unaona wanafunzi wana amani. Mvua hata ikinyesha sasa hivi hawaguswi na tone la maji. Inatusaidia na kuturahisishia ufundishaji wetu sisi kama walimu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kujivunia sana kwa kweli ujenzi huu mpya ambao tumepata madarasa haya mapya.
Wanafunzi Selina Manase na Halima Mainda wanaguswa na kitendo hiki cha kizalendo kilichofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tunashukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa haya hapa sekondari Kazehili, kwa sababu tunaweza kusoma katika hali ya hewa nzuri, kutofautisha na mwanzo tulivyokuwa katika madarasa yale yalikuwa ni madogo, pia yalikuwa hayana madawati ya kutosha. Kwa kipindi hichi tumekuja kukaa katika madarasa haya mapya na pia yana madawati ya kutosha. Tunakaa kwa kujinafasi, pia tunajisikia raha, tunajisikia amani kwa kukaa kwenye madarasa haya kwa sababu yana hewa safi, hatubanani kama zamani tulivyokuwa tunabanana katika yale madarasa. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutujengea madarasa haya.
Watu walikuwa wakizungumzia kuhusu majengo ya Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi katika fikra zangu niliona kwamba yale majengo tukienda kusomea ni itakuwa ni mazuri na muonekano wake utakuwa ni mzuri, yanapendeza na tusaidia kwa kila kitu, kwa kila jambo la kusoma tunajisomea vizuri, walimu wanatufundisha vizuri na tunaelewa.
Pamoja na mafanikio haya, Kazehili Sekondari bado inakabiliwa na uhaba wa viti na meza katika madarasa yake ya zamani, kama anavyoeleza mkuu wa shule hii Mwalimu Kagile Tumaini.
Madawati ni changamoto kubwa. Tuna wanafunzi 800 982, lakini tuna madawati 627. Kwa tuna upungufu wa madawati kama 300 hivi. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba kama kuna wadau wa shirika mbalimbali ambao wanaweza kusaidia angalau kupunguzia hii adha ya watoto kukosa madawati.
Elimu ni haki ya mtoto na ni wajibu kwa mzazi au mlezi. Mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda anaeleza namna walivyojipanga kuhakikisha watoto wote walio na umri wa kuanza shule wanaandikishwa na kufika shule kwa wakati.
Kuanzia Jumatatu wiki ijayo tutaanza msako wa nyumba kwa nyumba kuhakikisha wanafunzi wote ambao walikuwa wanatakiwa kwenda form 1, kwa sababu hapa tuna wanafunzi zaidi ya 4922 ambao wamechaguliwa katika shule zetu 23 za serikali kuingia kidato cha kwanza, na tungependa kuona hao wanafunzi 4922 wanaingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo na nichukue nafasi hii basi, wazazi, ikifika Jumatatu, kila mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa na kamati zote za mitaa zile, kwa kushirikiana na polisi pamoja na migambo husika, watakuwa wanabainisha, wanapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha wale watu wote ambao hawajapeleka watoto shule basi tunawachukulia hatua stahiki.
Na mwisho nikataka kufahamu kwa upande wa wilaya ya Tabora hali ya uandikishaji ikoje na nini wito kwa wazazi ambao bado wanasuasua kuwapeleka watoto shuleni?
Mpaka sasa hivi kwa manispaa ya Tabora tumeshaandikisha watoto wa awali zaidi ya asilimia 88, darasa la kwanza zaidi ya asilimia 90 kwa mpaka jana, na kwa shule za sekondari mpaka Alhamisi ilikuwa ni asilimia 65. Kwa hiyo ninaamini mpaka leo hii taarifa tulionayo mpaka jioni tutakuwa tumeongeza sana, na naamini mpaka kufika Jumatatu wananchi wa Tabora ni wasikivu na wanapenda sana elimu. Elimu ilianza katika mazingira, hata Mheshimiwa Rais wetu alianzia Tabora. Kwa hiyo swala la elimu Tabora hautumii nguvu sana ukiwa kiongozi, ni kuwakumbusha tu. Naamini mpaka Jumatatu Ninaweza kufikisha asilimia 100 100 au zaidi katika maeneo yote husika.
Kwa wazazi ambao hawajapeleka watoto wao kidato cha kwanza, ningependa kuwaambia kuwa na Mama Samia amefanya yote haya ili si tuje shule.
Tunaomba wazazi hawa walete watoto wao katika shule kwa ajili ya kusoma na kupata elimu ili kujiendeleza na maisha ya baadaye, kwa sababu sasa hivi ni madarasa yapo mengi na yanajitosheleza. Pia tunasoma kwa amani, tuna furaha pia kwa madarasa haya tuliyoyapata.
Ahadi yetu kwa serikali, tunapenda kumwahidi kuwa tutasoma kwa juhudi zote ili kuweza kutimiza ndoto zetu, na pia tutasoma kwa juhudi ili tusiifelishe serikali, kwa kuwa yenyewe imetusaidia sio wanafunzi kutujengea madarasa na si hatutoiangusha.
Mimi wito wangu kwa wazazi wale ambao hawajaleta watoto wao, kwa kweli wajitahidi sana kuwaleta, kwa sababu sasa hivi hatuna changamoto yoyote ile ya madarasa. Madawati yapo, madarasa yapo mpaka sasa hivi. Kwa mfano hapa shuleni kwetu yapo madarasa yako wazi kabisa. Kwa hiyo niwaombe walete watoto wao hapa shuleni ili waweze kuendelea na masomo yao. Lakini hata wale wanaotaka kuhamia, kwa sababu sasa hivi mazingira yamebadilika hapa shuleni kwetu, tuwaombe pia nao waje kama watoto wao angalau wana uwezo, maana wafikapo hapa tena huwa tuna mtihani ambao tunawapa ili kuangalia je, wanauelewa kiasi gani, ili lengo kuinua kiwango cha ufaulu shuleni.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.